Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi chetu mtume wetu habibi wetu shifaa yetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, hatuna budi kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Allah Jalla Jalalu kwa kutupatia taufik kuweza kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukaweza kufikiwa na neema kama hii, na sisi tuko ndani yake tukafunga kuanzia tarehe 1 mpaka leo tuko 28. Hii ni neema kubwa. Mazingatio katika neema si neema, ni ile namna gani utaitumia ile neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Hizi neema ambazo kwamba tutazipitia itakuwa ni masulia, tutaulizwa siku ya Kiyama, neema kama hii ni uliitumia namna gani? Na uzuri wa neema ni upate matunda yale neema. Hasa ikiwa mvua yanyesha ni neema, lakini hukwenda kulima ukatia mbegu, utafaidika nao vipi ile neema? Hasa ikiwa Ramadhani tuko nao ni neema, sisi tumeanza tumeingia katika Ramadhani. Hasa ikiwa hatukuvuna neema kama hii, tutafaidika nao vipi baada ya Ramadhani? Utajuaje kama umefaidika na neema? Ni pale Ramadhani ikiondoka, yale ambayo kwamba ulikifanya katika Ramadhani ukiwa utaendelea nao. Ikiwa wewe wasoma Qur'ani, basi ufanye nini? Kuendelea na kusoma Qur'ani. Ikiwa wewe ulikuwa mtu adhkari, uendelee na kuleta adhkari. Ikiwa wewe ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka katika Ramadhani, udumu nao ile sadaka, ndiyo mavuno ya mtu aliyosoma. Kama tuliwaambia, Ramadhan ni madrasa. Ramadhan ni madrasa, ni college. Umekuja kusoma, lakini baada ya kusoma kutumia ile elimu ndio itakuwa faida yako katika kusoma kwako. Lakini ikiwa wewe umesoma kisha ile elimu hukuitumia, utakuwa huna faida ya kusoma. Kama ule mmoja alimtuka mtoto wake kwenda kumsomesha, katika kusomesha gharama hana ya kusomeshea, akaenda akauza ng'ombe. Lakini matukio baada ya kusoma mtoto hakutoka na elimu yote. Alisema nini? Nimeuza ng'ombe nikasomesha ng'ombe. Yani ule mtoto ambao kwamba nilisomesha naye alikuwa ng'ombe, hakujua ile matumani. Kwa hivyo na sisi tusiwe ni ng'ombe tumeingia katika Ramadhani, tusivune lolote katika Ramadhani ikawa ni hasara kwetu sisi. Wasia wangu ni kwamba tuliyoyafanya katika Ramadhani yawe natija baada ya Ramadhani, tuendelee nao. Kwa haya machache au mengi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afa minkum wa asadallahu awqatakum